Wapi makofi ya gavana Susan Kihika? Haya, karibu, karibu, karibu mheshimiwa.
Lakini si wamesimama mbali sana.
Haya, karibu jamani, makofi, shangwe na vigelegele. Gavana anapoingia, tumpe shangwe. Katika jukwaa hili, karibu sana mheshimiwa gavana. Karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu.
Haya, haya, haya. Gilgil hamjambo? Gilgil muko? Upande huu mko? Na pale nyuma? Hey, mko sawa. Maybe kama hamuta mind, tuketi tu chini ili niweze kuona wote, si ndio? So that niweze kuona kila mtu. Hata wale wenye upande ule mnaweza kuja tu tuketi. Nitaongea haraka sana, naona mvua, lakini hiyo pia ni blessing, si ndio? Si hiyo ni blessing? Sasa wameketi. Sasa basari tumeleta. Tumewaletea. Na sawa, wanataka atoke tu hapo penye amesimama. My friend, unaweza toka tu mrudi hivi so that usiblock. Wanataka kuona mama yao. Si ndio? So, Brenda, half jacket yako, ile half jacket. Okay. So, basari nimesema niletee watu wangu wa Gilgil mimi mwenyewe. Sio iko sawa? Tulichelewa kidogo kwa sababu the 47 counties tulipelekwa kotini kwa kupeana basari. Wenye walienda kotini wakasema kazi ya shule sio ya governors, ni ya MPs. Kwa hivyo tusipeane nini? Pesa. Kwa hivyo tukashikana kama 47 governors na tukaweza kuovercome hiyo kesi, na sasa ndio maana ilichelewa kidogo, lakini tuko hatuko. Basari tunazo. Bas. Kwa sababu kuna wakora wengine nimeona kila siku wakitembea kwa mazishi wanataka kupiga kaunti. Wakisema ati basari hakuna za kaunti, ati ni za CDF tu zimefanya shule zifunguliwe. Kila mtu afanye nini? Kazi yake, si ndio? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Na mumwambia nikome. Kila mazishi, kila asubuhi kaunti, kaunti, kaunti. Mtu kama ako line ya national government afanye yake, atakuja kwenyu aseme aliwafanyia nini. Mimi nikiwa governor nitakuja kwenyu next year niseme niliwafanyia nini. Si ndivyo? Kana ne atia? Na githĩ ti ũguo? Na sijawahi sema chochote kwa microphone kuhusu hiyo shida, lakini sasa nimeona mtu ameanza kunizoea. Na huyu mama pia haogopi yeyote. Anaogopa nani? Mungu pekee, si ndio hiyo? Kwa hivyo aniko. Kwa hivyo hapa leo tumekuja na bursaries za hapa ward ya Gilgil, but pia tutawacha za zile ward zingine katika Gilgil sub county wapelekewe hiyo pesa. Na hii tranche ya kwanza, sikizeni, hii tranche ya kwanza tumekuja na tunapeana kaunti mzima 284 million shillings. Na hapa Gilgil tuko na about 25 million yenye tumeleta hapa Gilgil leo. Kwa hivyo nikiona mtu akisema ninapeana 284 na ninaleta 25 million, kwani alitaka zote ziletwe hapa wale wengine wasipate ama alitaka vipi? Si 25 million is a lot. Nilipoingia kwa kiti nilikuta bursary zilikuwa 177 million.
Sasa mimi nimeleta basari tukiwa na hawa MCAs na muwapigie makofi. Tumekaa pamoja, basari tumeleta mwaka huu ni 440 million. Milioni 400 from 177. Kwa hivyo hii tranche ya kwanza ni ya 280 million, na tukishamaliza kuwapea hizi basari, sikizeni, nataka msikize tuelewane hii ya basari. Sikizeni. Tukishamaliza kuwapea leo, applications zinaanza zingine right away ya tranche 2. Si hiyo iko sawa? Na sisi tunasema kwa sababu tunafanya kila kitu kwa usawa in the open, hata hizo wenye mnataka mna apply na tutarudi tu hapa tukuje tuzipeane. Beneficiaries wa basari za mama hawafichwi mfuko kama bangi, wanawekwa hapa, mnajua ni nani anafanya nini, anapata basari. Kana hatia? Si maneno iko hivyo? Tunafanya everything in the open. Na mwenye anataka anapata nini? Cause nilisema nikiwa kwa kazi kama mama lazima kila mtoto aweze kusoma. Na nyinyi mnajua ni wagani wako hapa na watoto wa ECD? Mwako wengi? Sasa si watoto wanakunywa uji shule? Si mumeona hivyo? Nilipotafuta kazi, si nilikuja nikawaambia lazima watoto watakunywa uji shule. Na hata watu tunaajiri ili wapikie hawa watoto. Nina watoto wa kaunti ya Nakuru wenye wanakunywa uji ni 66,000 every day. Monday mpaka Friday. Pia walimu tuliajiri, lakini najua hawakutosha, na niseme pole sana kwa sababu mwenye tulikuwa tumepost hapa alikuja akapasa away. Hiyo ni maneno ya Mungu. Lakini tumeongea tena na MCAs, tunapitisha pesa za kuongezea walimu wa ECD. Na huwa tunasema wale already wanafundisha na wanalipwa na wazazi, hao ndio tunapea priority ya kwanza kuingia county kama walimu wa ECD. Na my goal ni ku make sure walimu wote wa ECD wameajiriwa na county, so that wazazi ni wapumzishe hiyo mzigo. Basari ziko, uji iko, walimu tunaendelea kuajiri. Wacha pia niwaambie kitu kingine moja ya watoto wangu wale wadogo. Hawa watoto wangu nimewaangalia sana, wale watu ECD, si hata tio tule twangu, niko na tule twangu, si hata nyinyi mnajua, hata mimi niko na hiyo. Na pengine ndio niko na priority sana na hii watoto wadogo. Sasa nataka coming financial year kuanzia pale June, so by the time tutaweza kufanya hivi ni kule September, October, nataka nipumzishe wazazi kununua uniform ya watoto wa ECD. Mama ako kazini, hayuko kazini? Sasa sikizeni, basari ziko, basari ziko, uji iko, walimu naendelea kuajiri. Haya, sasa uniform nilete. Kazi sasa mama anafanya hafanyi. Sasa kazi inabaki kwenyu. Muendelee kutafuta watoto. So that na mimi nikiwaangalia pale, lakini wamama wangu hapa nyuma nasikia wakiniambia ni single mothers. Mko single mothers? Kweli hawa wanaume? Sasa na unasikia wanasema nini? Ati hakuna kazi, na mkifanya ile kazi ingine hamukujua hamuko kazi. Wacha pia niwapange kazi, si ndio? So that niweze ku make sure wamama wangu wasiwe single mothers. Nyinyi wanaume muangalie wamama wangu. Muache kuwa nyinyi kazi yenu ni kuenjoy alafu mnaenda mkiendaga. Neguo. Sio kuenjoy alafu mnaenda. Wazee, wazae na wale. Kwa hivyo priority yangu pia ni ku make sure vijana wetu wamepata kazi. Na nitaanzia na hii ya Mchina, hii ya barabara. Mama ni kusema na kutenda.
Nilipokuwa hapa last time, kuna yule kijana rafiki yangu nilimwambia akuje anikalishe. Mnamkumbuka? Anaitwa nani? Oh, mwenye nilipeleka polisi. Jefa. Kwa hivyo leo nikitoka lazima niwe na Jefa mwingine. Because mimi ni watu wangu, si ndio? Na mama akichezewa na mtu mnawaambia wache mchezo na mama. Wawache mchezo na mama. Mtu afanye kazi yake. So wewe unakula nyazi wewe. Ama unasikia siku kusikia? Ako njaa? Si mama ako. Mama ako. Kwa hivyo msijali, msijali, lakini mbona hiyo mnapenda sana? Nikiwaambia ingine mnaniangalia tu. Lakini kwa sababu Gilgil mnakuaga wazuri na mimi sana. Roho yangu inakuaga soft na nyinyi. Na ninawapenda sana. Kwa hivyo siwezi tembea tu na maneno tupu tu. So wacha kwanza niwaambie ile pesa ya basari yenye tunapeana so that na niko na ingine moja kabla niwaambie pesa. Centers. Nimeishi kuwaambia juu ya vocational training centers. Nasema wazazi mnitumie wale watoto wetu wenye hawakuingia university, wenye hawakuenda college, hata kama hakumaliza form 4. Mnitumie kwa hiyo vocational, hata kama alifika standard 4 na anataka kwenda kuwa plumber, anataka kuwa electrician, anataka kuwa mechanic. Mami, niletee watoto, niwalete pale kwa vocational training center, na kila mtoto namlipia 30,000 shillings. Kwa hivyo ile balance itabaki ni lunch na pesa ya examination. Na hiyo pia tumeongea na my MCAs, tukasema kama mzazi hana hiyo pesa ya lunch na ya examination, pia hii anakupea kama basari. Kwa hivyo mama mzazi anatoa zero. Nileteeni watoto ili wakiingia kujenga hii barabara wako na skills, wanapata pesa. Wengine wanafungua salon wanatushuka nywele, wengine wanatupaka makeup, wengine wanatupikia, wengine wanakuja wanafanya event setup, all those skills. Wengine wanafanya ICT. Mumeshikilia mama aendelee na kazi, aweze kupanga watoto wetu so that tuwe na maisha easier, si ndio? Na sasa kwa sababu mmeniambia yangu sana, weka mawe, weka mawe. Lakini alituambia hivyo akaenda akapigwa. Sasa sikizeni, sikizeni. Kutoka si ndio? We. Wacha kwanza mlinirudisha tamu ya pili, na yeye Mheshimiwa Ruto arudi yake ya pili. Sasa akishatoka si tutaingia kwa uwanja na nitakuwa na nyinyi hapa nyuma. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema hii barabara ya Rironi Mau Summit, si mshaiona imeanza kazi, lakini nitaenda kwa wao na mtaniona kwa hata picha nitaweka ili mjue nimetoka kusema ile kazi. Lakini hiyo barabara sio mimi ama MP ama nani anafanya. Hiyo barabara tunafanyiwa na His Excellency the President. Kwa hivyo nataka pia nimuombee two term yake ya William Ruto. Wacha nione two term ya William Ruto. Two term ya William Ruto. Na pia ametutengenezea masoko zile ESP market. Siku na moja hapa Gilgil Town nilikuja tuka launch usiku moja. Kuna ingine huko Kasarani, kuna ingine huko Kiptangwanyi, na tunaenda Kongasis. Simbwe mpigie makofi kwa hayo pia. Two term yake, si ndio? So that tuendelee kufanya hiyo kazi vizuri, si ndio? Sasa najua hapa town pia mliponipea kazi, cause mimi nasemaga Gilgil, mimi siwezi wawacha nyuma, cause huwa mnanishikilia kabisa roho moja. Hata nikikuja nikiharibiwa jina bado mnakufa na nyinyi.
Lakini kuna mahali moja mnanikosea. Kuna mtu alitoka na huko Naivasha, sijui akaingilia Mai Mahiu, ametoka na huko mbali na huko. Akakuja akanitukana, mkaangalia tu nikitukanwa. Atakuja kunitukana tena mkiwa. Mumwambie apange Wamunyoro, sio Nakuru. Asituletee viongozi, awache tujichagulie. Si ndio? Kwani nyinyi mmewekewa kura na mtu kwa mfuko? Si ni nyinyi mtachagua mwenye mtachagua? Anakuja kutuletea mwizi wa NHIF. Mwenye alifanya NHIF ianguke. Kwa hivyo akikuja hapa mwambie aongee ingine, lakini awachane na mama. Lakini msiongee hivyo alafu niwaone pale mmekaa tu. Mmekaa tu. Mmekaa tu. Si ndio hiyo? Mseme hapa tunajichagulia viongozi. Hapa hatupangwingwi. Ama mlisahau hiyo? Si ndio? Kwa hivyo mama mumpe term ya pili aweze kuendelea ina hii kazi. Mama gavana chapati yake iive. Si ndio hiyo? So hapa town nikasema sasa hii town ya Gilgil. Na vile mimi napenda watu wa Gilgil. Mbona Gilgil town inakaa geshagi? Mbona lazima yani matope, matope? Na mnajua mimi sipendi matope. Napenda mahali panakaa vizuri. Kabro mumeziona hamujaziona? Si mumeziona? Uzuri wa kazi yangu sio ya kusema tu, kazi inasha nini? Inaonekana, si ndio? Kwa hivyo kabro tumefanya phase 1, tumefanya phase 2 na sasa naenda kuwaongezea phase 3. Na pia ma drainage, hakuna barabara tunafanya bila kufanya good drainage. Stadium, umeona kazi inaanza, hamjaona? Hospitali kazi inaendelea, haiendelei? Nakuja hapa karibuni tutembee kwa makabro, tuende kwa hospitali, tunaweka mataa ya security. Sasa mama anafanya kazi, hafanyi? Kazi inaendelea, haiendelei? Simwambie wengine wawachane na mimi tafadhali. Wawache nifanye kazi. Wawache kwenda kwa mazishi wakisema county county. Wawache kazi ya county inaonekana, si ndio? Si kazi ya county inaonekana? O mundu oke arute track record yake. Si ndio hiyo? Kila mtu afanye kazi yake. Katika hii ya mabarabara ya KRB, hizi tunasema no ya KRB. Nataka munisikie hapa vizuri sana. Haha, nataka masikio yenu vizuri munisikie, si ndio? Sasa hey, hapana, wacha nisitumie hiyo jina. No, wenye wamepata joke wamepata. Sasa nataka munisikie, weka mawe. Weka mawe. Sasa hii majenzi ya kia Mungu itafanya nikatae kurudi Nakuru nikae hapa. Sasa nataka hapa munisikize vizuri. Kuna pesa huwa tunapewa na national government kama counties ya kutengeneza mabarabara. Hii pesa miaka ijayo, miaka before, inaitwa aje Kiswahili? Iliyopita, Nakuru County tuko na the largest number ya hizi mabarabara za ndani. Mnaelewa? Tulikuwa wakati wa Lee, wakati wa KM na maybe my first year. Tulikuwa kama county government, all 47 of us, tunapewa, zinaitwa Kenya through Kenya Roads Board, KRB. Tulikuwa hapa Nakuru County tunapewa 527 million za barabara za ndani. Ile ukora some of the wajumbe hawawaambii. Walienda kwa bunge wakatoa hizo barabara kwa counties, wakaziweka kwa national, upande wa national government. Kwa hivyo wanazunguka sasa, sisi tumepewa 200 badala ya 527 million. Alafu wazunguke kwa mazishi wakisema vile barabara ni mbaya na ndio wamechukua pesa zetu. Kwa hivyo muambie wakiona tumenyamaza kama governors, wasidhani hatujui siasa pia. Tuseme tusiseme?
Kwa hivyo wamechukua pesa zetu, tukaenda kotini, hatukuweza kurudishiwa zote. Na kwa sababu ndio huwa wanapitisha budget, sisi hatuna nguvu. Wamechukua. Kwa hivyo wawache kuzurura wakitupiga na barabara na pesa wamechukua. Wakuje wazifanye nini? Wazijenge. Sawa sawa. So what I did when I saw sina pesa ya kuweza na niko na very many kilometers ya barabara, in my wisdom tukakaa chini tukasema kama county, hii pesa yenye ni kidogo tuko nayo, tuchukue what is called G2G, twende kwa another national government department yenye iko na matinga na rollers na kila kitu. Tukafanya G2G. Vile contractor moja tulikuwa tunamlipa 1.5 million per kilometer, sasa through G2G tunatengenezewa na 500,000 shillings per kilometer. Kwa hivyo vile badala ya kilomita moja sasa napata tatu. Sawa sawa. Na saa hizi as we speak, hizo matinga na kila kitu, machinery ziko all over the county. Hapa Gilgil saa hizi as we speak ziko pale Getare Morendat. Na mumesikia Mheshimiwa Mathenge akisema alikutana na hizo. Na pia kule Elementaita Kiambogo ziko huko pia G2G. Kwa hivyo zinaendelea na soon every part of our constituency mtaziona zikifanya nini? Kazi. Sawa sawa. Kwa hivyo nyinyi muendelee kutushikilia na sisi tuendelee kufanya kazi. Na tuache siasa ya pesa nane. Si mimi niko sawa? Niko sawa? Si mnaendelea kuniangalia na macho mzuri? Sasa nimesema tranche ya pili ya bursary mu apply. Si ndio? Gilgil sub county. Hii tranche ya kwanza tunapea watoto wa Gilgil 4,883 students. Watoto 4,883. Na hawa watoto tunawapatia 23,886. Kule Elementaita tunapatia watoto 780 students, tunawapea 6,250,000. Hapa Gilgil tunapatia watoto 711, tunawapatia 3,681,000. Huko Malewa West tunapatia watoto 850 na tunawapatia 4,200,000. Huko Eburu Baruk tunawapatia 1020 students, tunawapatia 3,349,000. Na huko Morendat tunawapatia watoto 1522, tunawapatia 6,359,000. Na vile nimesema hiyo ni tranche ya kwanza, kwa hivyo immediately tunamaliza mu apply for the second one. Nasema kama next week muwe mumeweka application, kwa sababu hizo pesa nataka tuwapatie. So Singapore tunaenda na tunaenda kupitia kusomesha watoto pia. Kwa hivyo mi naona hizi zingine hata sitasema mengi, si ndio? Tunaendelea kujenga our ECDs, tunaweka zile meza mzuri, viti mzuri. Nimesema sasa tuongeze swings pale nje, so watoto wakienda huko wanacheza kama mtoto, si ndio hiyo? Na walimu tutaendelea kuhaya hospitali. Ninakuja, tutaonana na nyinyi tena cause narudi kukuja hapa hospitali tumalizie hiyo maneno. Tumenunua equipment za 10 million, maternity inaisha, tunawaletea madaktari, so very soon hapa itakuwa sawa sawa sawa. Na mnajua bado nina deni yenu ya kuwajengea big hospital pia hapa level 5. Sijasahau, kazi naenda kwa mpango, si ndio? So mimi naona leo nifikishe hapo kwa sababu nimefurahi. We have had a good day. Na hata hiyo sijasahau mam, ilikuwa pia KMTC iwe. Na naona huwa mnasikiza. Ninaona huwa mnatusikiza. Mko sawa kabisa na affordable housing. Tuko sawa, tuko sawa. So affordable ili hata mpate kazi, si ndio? Na pia kukae sura mzuri hii Gilgil. Iwe mzuri, si ndio? So si mimi ni weka mawe. Mbwekse mbwekse. Harambee. Harambee. Hey, mnakuwa sawa hivi? Sasa so that tuharakishe the next phase vizuri.
Linda Mama iko aya na SHA, mume apply kwa ile SHA so that mkienda hospitali mnaweza kutibiwa. Inasema sasa ni linda familia, linda jamii, so that kila mtu anakuwa anatibiwa, si ndio? Sasa wenye wanasimama, oh, kama ama nataka tuweke hii check. Unajua sasa nilikuwa nishafika ile ingine. Tuacha tuweke hii check. Alafu sasa tuweke mawe. Tuweke mawe. Weka mawe. Weka mawe. Ai, nyinyi mko sawa.
Introduce Njeru. Introduce Njeru.
Oh. Na ni sikuona kama mliniintroducia Mwalimu Njeru. Hebu kuja city manager, kuja municipality manager. Huyu ni mkubwa. Hebu asalimia dakika moja. Alafu ni hii.
Okay, Gilgil oye.
Haya, sasa leo tumewaletea 23 million 863. Haya, kabla tukate, nataka pia walimu wakuje tushike na walimu hapa. Walimu wako wapi? Na wanafunzi, shikeni hapa wanafunzi. Lazima msome na msome kwa bidii, si ndio? Ingieni schools kidogo hivi, hivyo hivyo hivyo, hivyo. Hawa wanafunzi wako sawa. Sitaki mchezo. Nimeambia hawa MCAs. Tumekaa chini tukasema, na uzuri wao they listen. Hawanisumbui, tunaweza tunafanya kazi. Tunakaa chini na wao wananiambia, hai hapa hapaendi vizuri, nawauliza sasa tufanye aje? So tunaweza kufanya vizuri pamoja. So tulikaa chini na wao last week, nikawaambia hii pesa ya bursary, hii pesa ni mingi sana. Si nimewaambia nilipoingia kwa ofisi it was 177 million. Sasa nimeifikisha 440 million. So nikawaambia sasa lazima tuwe na mpango different. Nataka nyinyi wote wa day school, watoto wa day school, mzazi analipa 1000, tunalipa hiyo ingine. So tunakaa chini sasa kujua hiyo mikakati tutaifanya aje. Because I see we can do that. Hiyo pesa ni mingi itatosha. Si ndio? So that wale wazazi wana nini, tuna make sure you only pay 1,000. Sio iko sawa? So next time nikikuja kukutana na nyinyi tutakuwa tumeanza kuimplement. Na nitakuwa nakuja nakuta tutoto wangu tumevaa uniform. Tutakaa smart. Wamekunywa uji. Na by the way, God willing, by the time unanirudisha mara ya pili, cause nimeomba sana na kazi nimefanya. Hata by that time najua God helping me through kura zenyu na your support in my second term, hatutakunywa uji, tutakula chakula. Sawa? Because God will help us. Haya, sasa pia siku hizi tumekuwa digital. Na si mnasikia hata wale watoto wadogo wa ECD tumewapea those digital things. Hata nyinyi wazazi wenye walipata bursary tuliwatumia messages kwa simu. Si ndio? Na mliziona. Lakini naambiwa kuna wengine hawakupata the messages. Wengine aidha simu ilikuwa wrong, imeandikwa, maybe unaweza jua unaweza andika namba yako, one number is wrong or something. Kwa hivyo kama kuna shida uone admin wa ward admin wa ama office school. Wewe zipi kuja hapa, hii handwriting yako ni mbaya. Kuja useme what you're trying to say. Anaandikia mama lakini nisiseme hivyo na waomba kura wanaweza kunyima juu ya handwriting. Haya, ati kuna wazazi wengine hawakupata hizo.
Kuna wenye wanaweza kuwa hawajapata message. Oh, mko poa wazazi? Nasema unaweza kuwa uli apply bursary na hukupata message. So ucounter check na shule juu tunapeananga list na kwa ofisi ya ward admin juu wengine wanaandikanga namba, maybe unaiandika vibaya ama umeblock namba yako, messages haziingii ama ulichange number. Asante madam.
Asante. Ama ulichukua ama Fuliza, unapotelea Fuliza, sasa unachukua line nyingine unasahau kuweka. Sawa, nawapenda sana. Naona wale wamesimama huko pembeni wakuja tu hapa tukae chini so.